Sijiwezi hata kugeuka.
Ngoja kwanza apige makofi kwa Mungu wetu.
Nilikuwa hata siwezi kujigeuza, hata kusema chochote siwezi, kila kitu siwezi.
Amen. Wewe.
Lakini nashukuru Mungu niliposema kwamba Mungu nakuhitaji nikuone.
We.
Kila stage naona nabadilika kutoka mtu asiokuwa kujiweza kujigeuza hata kusimama, naweza kusimama, naweza kufanya kila kitu. Mungu amenitendea.
Makofi tena.
Nilipofikia stage ya kusema kwa alikuwa ni kitu ambacho nimeambiwa, nilikuwa ni yule msaidizi wangu. Nimefika sasa twende kwa mganga. Nikamwambia kwa mganga tukafanya nini? Twende huko. Nikasema haya. Lakini kila ninapojisikia mimi kwa mganga mimi sipendi kwenda. Basi yule mganga tukafanikiwa, wakampigia simu akaja nyumbani. Nilipokuja akanipa hela, akaniambia bwana, mimi sisikii kuendelea na hizi dawa bwana. Mimi naomba mniache. Nikaona kama wanielewi, nikasema bwana, yule mganga aliniambia kitu, mtafute hela, maana tulimpa hela. Akatambia mtafute hela mje. Yaani ina maana ni tubebe godoro, tubebe vitu vya kula, tukae kambi kwake. Akasema mimi niende kwa mganga.
Mganga huyo yuko wapi? Tena taratibu. Huyo mganga anayetaka kuweka kambi alikuwa yuko wapi?
Huko Buhongwa, huko pale huko huko mbele. Mbele huko Buhongwa.
Buhongwa. Kuna waganga mjini.
Nikasema
Mjini hakuna waganga. Waganga wanakuwa porini ili wapate wepesi wa kuchimba dawa.
Ndio, nikasema ni magodoro tumpe hela tufanye nini? Tukaanze kuweka kambi, tukaanze kujipigia huko kusema siwezi kwenda bwana. Mimi
Ukaweka msimamo na mgomo.
siku hiyo akanipigia simu, akaniambia eti hiyo hela nilotuiba ni ya nini? Ni ya kushikia dawa. Nikasema hela yote nilokupa tukishikia dawa.
Ulimpa hela ngapi?
200,000.
200,000 za kushikia dawa. Hebu sema fire.
Akatuambia eti nikasema hela yote hiyo ya kushikia dawa, sisi tulijua ya matibabu kila kitu. Tutapokuja huko hiyo ya kushikia dawa ya Mungu wewe, so Mungu wewe. Mimi nikasema mimi sio Mungu, mimi sifanyi biashara hiyo tena. Ani nikasema kuanzia pale niliposema tu sitaki kuanzia wewe sio Mungu. Mimi
Unamtaka Mungu.
Nataka Mungu sitakuja. Na alafu tena yule msaidizi wangu yenye akawa analazimisha twende, kama sivyo mimi nitakulipia. Akamwambia hata utalipa hela, mimi nikasema siendi.
Uende kwa mganga tena.
Si pale pale niliposema siendi, kwa nimelala kitandani nahuzunika. Nasema huyu sio Mungu.
Alafu ananitisha.
Nikasikia Nikapigiwa simu. Nikaambiwa hivi, nasikia unaumwa. Nikaambia kweli naumwa. Yaani nimekadhibika hapo aliponijibu eti yeye hii hela ya kushikia dawa ina maana mje na hela nyingine. Nikasema haki ya Mungu, mimi nilisema mimi sitafuti hela nyingine na sitokuja kabisa. Hapo hapo nikapigiwa simu nikaambiwa wewe unataka kupona? Nikamwambia mimi nataka kupona. Nikasema moyoni nikasema nataka kuniambia kwa mganga tena huyu au ananipigia simu yani. Akaniambia kuna pasta. Nikasema ndio mimi nataka kupona bwana. Nimesema mimi kwa mganga hapa nimeambiwa hapa.
Makofi kwanza makubwa.
Siendi.
Alipo wewe subiri mimi nizungumze. Hajamuelewa. Simu zilipigwa mbili za kumtaka ile kwa mganga na simu ya kumtaka Mungu ikapigwa baada ya simu za mganga.
Amen.
Unaelewa eh? Kwa moyo wake ukawa uko very stressed.
Amina. Amen.
Kwamba ananipigia tena kwa ajili ya mganga. Sasa aliyempigia kwa mara ya tatu akawa anazungumzia habari ya pasta. Eti ambaye ni mimi. Wewe.
Basi akanilipa siku ya Jumatano, akaniambia kesho nitashikamwambia mimi najitayarisha, nimesema tutaenda. Basi nilipokuja hapa Jumatano, ile kuja tu hapa Ilikuwa Jumanne, yes, Jumanne.
Jumanne. Ilikuwa Jumanne.
Yeah. Nilipokuja hapa ni nani? Watu wanasifu tu.
Ukiwa umeletwa mzege mzege.
Na huko nashikiliwa, nilikuwa siwezi kutembea.
Alikuwa hawezi kusimama wala hawezi kutembea na hawezi kuongea hivi.
Nilikuwa siwezi.
Kuongea hivi ni amefunguka.
Amen.
Alikuwa hazungumzi. Piga makofi mengine wacha.
Ameshindwa. Makofi kwa Yesu.
Ndio basi nilipokuja hapa, yani vile walivyokuwa na sifu tu wanaabudu, yani nakwambia nikajaza nguvu, ikawa ile yani siwazi kwamba kuna pasta, mimi nataka kumwona pasta. Nikasema hapa ni penyewe, mimi nitakaa hapa hapa.
Hallelujah. Anayepiga vuvuzela ni nani?
Ndio.
Isa.
Isa. Makofi kwa Isa. Safi kabisa. Yaani mimi nataka vitu vya namna hiyo, fujo, vurugu. Mpe na huyo apigemo. Muazime huyo. Piga moyo. Una nani? Simama. Mletee apigemo firimbi. Wewe unapiga vizuri sana. Wewe utafeli.
Anakata.
Alafu pige. Piga tena. Piga tena. Haya. Hataki kupiga wakati nimerudiwa. Sema nimerudiwa. Aseme mmoja sasa ambaye yuko kwenye kipengele wewe.
Nimerudiwa.
Sema tena.
Nimerudiwa.
Sema tena.
Nimerudiwa.
Haya, Mungu amekujaza furaha iliyokuwa imepotea. Aha.
Amina.
Ukaanza uliposikia, ulipokuta sifa na kuabudu.
Yaani nilipokuta sifa na kuabudu, yaani ule uwepo, yani nikajisikia kitu cha tofauti, nikajua na nguvu ya tofauti. Nikasema mimi hata nilikuwa siwazi mambo ya kumuona pasta wala nini kama nilivyokuwa ameambiwa. Nikasema huu utukufu unaokuta hapa, ninajua pasta yupo mahali hapa, yaani na nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Kwa hiyo mimi sijali.
Wewe. Jamani, mbona sio watu wanaochangamka?
Ninachotaka kusikia neno.
Hallelujah. Amen. Ndio utaniamini. Ibada inakamilishwa na mama ngapi?
Matano.
Yeye huyu alimuona Mungu kwenye kusifu na kuabudu.
Amen.
Mimi hata nilikuwa sijasimama kwenye kuhubiri. Na hata niliposimama kwenye kuhubiri, hata maombi mimi sikumwombea.
Kabisa.
Sawa? Baada ya maombi nikaiona shida kubwa kwenye miguu yake. Nikamtuma, nilimtuma nani?
Naomi.
Kuna nilimtuma message aliyemwambia Naomi. Nilikutuma wewe moja kwa moja, kuna ambaye nilimwagiza aseme na wewe. Nilimwambia Festo mwambie Naomi asemeshe miguu ya huyu ianze kutembea. Hatutaki tena akokotwe. Si uongo huo?
Ni kweli baba.
Tulikuwa tumewahi kuonana na wewe.
Hatujawahi kuonana.
Aliyofanya huyu nilimwagiza aifanye.
Tulikuwa tujaonana.
Tulikuwa tujaonana hivi.
Ndiyo.
Na ibada ya Alhamisi alikuja anatembea yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Amen. Kwa hiyo alikuona kwenye sifa na kuabudu. Mwe makini. Mtu anataka aje kanisani sifa imeisha. Na kuabudu kumeisha. Kuna vipengele vya ibada vimekufa. Mwe makini eh.
Amina.
Aha.
Na tangu hapo nikaendelea kuhudhuria hapa mahali hapa.
Unaenda kuhudhuria.
Pastor aliniambia kwamba una siku ngapi utakuwa vizuri. Lakini moyoni nilikuwa tayari mimi nishajua na nishasikia sauti ya Mungu kwamba niko vizuri, lakini sijui majira na nyakati. Sasa katika kimwili nikasema labda ni hii kimwili. Kumbe Mungu akaniambia sijakuponya, sijakuponya kimwili, nimeponya kwanza roho, mwili itafuatia.
Yes. Umewahi kuokoka tangu kabla ya hapo?
Eh?
Umewahi kuokoka kabla ya kuugua?
Ya, niliokoka lakini nikamwasi Mungu. Ndio, ndio.
Ukamwasi Mungu. Sasa Mungu amekurudia tena.
Ndio, amina.
Hallelujah. Huyu ana moyo wa toba.
Amen.
Aliwahi kuokoka akamwasi Mungu.
Ndio.
Mungu amekurudia. Amekurudia. Utamwona Mungu.
Ndio.
Na wewe ukishapona hapa miguu yako tunaifungia utayari. Anza kuhubiri Injili ya Kristo.
Ndio. Asante Yesu.
Kuongea na watu.
Ndio.
Ushawishi uliokuwa nao unafanya mambo yako ya maisha ya kawaida uhamishie kwenye Injili.
Ndio.
Watu waokolewe ukiwaelezea muujiza huu Mungu aliyokufanyia.
Amina.
Mwezi huu wa 8 utaondoka na kuchechemea kwote na kila kitu ambacho ni dhaifu.
Hallelujah, hallelujah.
Wewe kazi yako ni moja, unakuwa unakwenda kuwashuhudia watu habari njema.
Asante Lord.
Ndio.
Yesu anakupenda kama alivyonipenda mimi.
Ndio.
Nilikuwa naumwa, sasa ni mzima.
Amina.
Nilikuwa nina stroke, viungo vyote vimetiwa nguvu.
Amina.
Unaona, unawaelezea watu na kama twendeni sasa madhabahuni kwa Bwana, unawakokota unawaleta hapa, na wao wanafunguliwa kama wewe ulivyofunguliwa.
Ndiyo, amina.
Kuanzia hapo utaziona baraka nyingi zinatiririka kama mafuriko ya maji kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Au maliza.
Amina. Nina kila sababu ya kusema Mungu ni asante kwa wema wake alionifanyia na kunirudi kwake pia, kwa sababu nilikuwa ninatamani sana nilivyokuwa nimepotea, nilikuwa nina.